Sky TV.
Moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema dhamira yake ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na huduma ya uhakika. Katika habari za kimataifa, watu 50 wauawa nchini Kongo baada ya kushambuliwa na ADF. Na katika habari za michezo, Simba kukuana na Gor Mahia siku ya kesho katika tamasha la Simba Day. Na hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 wa habari za kitaifa, kimataifa, uchambuzi wa michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredi Cheti. Mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema dhamira yake ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na huduma ya uhakika ikiwa atapata ridhaa ya kuchaguliwa tena na wananchi. Mwandishi wetu Mindi Joseph ana maelezo zaidi.
Dr. Samia amesema hayo leo Jumanne Septemba 9, 2025 akiwa wilayani Bahi mkoani Dodoma. Kwenye mwendelezo wa kampeni zake amebainisha kuwa wilaya hiyo kwa sasa vijiji 56 kati ya vijiji 59 vinapata huduma maji safi na ya uhakika. Akizungumzia tija ya ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa, Daktari Samia amesema kujengwa kwa reli na kituo cha SGR wilayani Bahi pamoja na ujenzi wa bandari kavu kutabadilisha Bahi kwa kiasi kikubwa na hivyo kuvutia uwekezaji.
Ndugu zangu, kwenye maji amesema vizuri mbunge, tuna miradi kadhaa ya uchimbaji wa visima na sasa vijiji 56 kati ya 59 vinapata huduma ya maji, lakini najua bado mahitaji ya maji yapo makubwa, hasa kwenye vijiji vya Mpamantwa na Ibinwa bado kuna mahitaji ya maji. Lakini ombi kubwa aliloomba ni ule mradi utakaotoa maji Lake Victoria au Ziwa Victoria kuleta Singida mpaka Dodoma, kwamba hapa Bahi lisipite tu bomba, lakini maji yaachiwe yatumike. Amesema vizuri ndugu Nolo kuhusu ujenzi wa SGR na kwamba Bahi hapa pana kituo, patakuwa na kituo cha SGR. Bahi ni katika awamu ya pili au kipande cha pili cha reli, cha pili na cha tatu, Bahi inaingia hapo, lakini patakuwa na kituo, patakuwa na bandari kavu.
Akihutubia wananchi wa Ikungi Singida Magharibi, Daktari Samia amesema anajipanga kuja na kongani ya viwanda ndani ya wilaya hiyo ambayo itaongeza thamani ya mazao.
Ndugu zangu, kwenye ajira za vijana, awamu iliyopita tumefanikiwa kuleta kiwanda kimoja kikubwa, lakini tunajipanga kuja na kongani ya viwanda ndani ya wilaya hii, viwanda ambavyo vitaongeza thamani mazao yanayolimwa hapa au shughuli zilizopo ndani ya wilaya hii. Ndugu zangu, tumefanya kazi kubwa ya kuendeleza miundombinu wilayani humu.
Akizungumza na wananchi wa Manyoni mkoani Singida, amesema ahadi yake ya kujenga barabara za wilaya hiyo ili kusisimua biashara kati ya mkoa wa Singida na mkoa wa Mbeya tayari mkandarasi amepatikana na kazi ya ujenzi itaanza hivi karibuni.
Nilifanya ziara ndani ya Manyoni na niliweka jiwe la msingi mradi wa Mkiwa Itigi Noranga wa sehemu ya Noranga Itigi kilomita 25 za barabara, na ujenzi umefikia hatua nzuri. Mgombea ubunge amesema ujenzi uko asilimia 75. Vile vile nataka kuwapa taarifa njema kwamba tumeshampata mkandarasi kwa sehemu ya kuelekea wa Mkiwa kilomita 31. Tuliwaahidi kuwa tungeiendeleza barabara hii kufikia Makongorosi na kuwezesha biashara zaidi kati ya Singida na Mbeya. Hiyo kazi tunakwenda kuifanya na inshallah Mungu akijalia tutaimaliza.
Daktari Samia ameendelea na mikutano ya kampeni ya kunadi sera za CCM leo Septemba 9, 2025 katika mkoa wa Singida. Mindi Joseph, Sky TV.
Asante sana Mindi Joseph kwa undani wa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehimiza ushirikiano zaidi na utekelezaji wa diplomasia ya uchumi baina ya Zanzibar na Japan. Sofia Daudi ana simulizi zaidi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehimiza ushirikiano zaidi na utekelezaji wa diplomasia ya uchumi baina ya Zanzibar na Japan. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipokutana na balozi wa Tanzania nchini Japan, Mheshimiwa Anderson Gukwi Mutatembwa, aliyefika Ikulu leo tarehe 9 Septemba 2025 kuaga kabla kuelekea katika kituo chake cha kazi. Dr. Mwinyi amempongeza Balozi Mutatembwa kwa uteuzi huo na kumtakia kila la heri pamoja na kumsisitiza kuweka mkazo katika maeneo matatu ya kipaumbele kwa ajili ya ushirikiano na uwekezaji ambazo ni biashara, uwekezaji na misaada.
Maeneo matatu hayo: biashara, uwekezaji na misaada. Kwenye biashara ipo sekta moja ambayo tuna interest nayo, ni ya zao la mwani. Hivi karibuni tumewahi kuzungumza na kampuni moja kule Japani kutuuzia mtambo wa kuprocess mwani, na lengo ni ku extract ile, kuna ingredient inaitwa carrageen kwenye mwani ambayo ni ina thamani kubwa sana. Ukiuza mwani raw na ukiextract hiyo carrageen ni miles apart ile bei yake. Trade ya Zanzibar zaidi ni through blue economy, mazao ya baharini. Kwa hiyo tutaona jinsi gani tunaweza tukafanya zaidi mauzo kupitia kwenye mazao ya baharini, hususan na sisi hapa tutakapoanza kuwa na viwanda vya kuprocess. Najua kuna wawekezaji wengi kule ambao wanaweza tukawaeleza fursa zilizokuweko hapa. Na kwa Zanzibar again ni blue economy kuanzia kwenye tourism, kwenye masuala ya ports, oil and gas, lakini na fisheries, both fishing na aquaculture. Kwa hiyo katika maeneo yote haya kama kutakuwa kuna interest ya uwekezaji, basi tutakuwa tayari kuwakaribisha wawekezaji kuja kwa kushirikiana nao.
Naye Balozi Anderson Mtebwa amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kuweka mkazo katika utafutaji wa fursa za ushirikiano na kiuchumi nchini Japani pamoja na miradi zaidi itakayoleta manufaa kwa Tanzania ikiwemo Zanzibar, ikiwemo miundombinu, afya, maji na biashara.
Na Mheshimiwa Rais kwenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Japan. Mheshimiwa Rais, nimekuja kukuaga, lakini kwa mahususi kabisa kupokea maelekezo kama yatakuwepo maelekezo mahususi ambayo yanahusu Zanzibar, lakini kwa ujumla tafuatilia fursa zilizopo hasa kwa kuzingatia sera yetu ya uchumi, diplomasia ya uchumi. Taangalia fursa ambazo zinapatikana kwa wingi kwa upande wa Japani, lakini kwa taarifa zilizopo kwa sasa Tanzania tunauza zaidi, kuna bidhaa kama tano kubwa.
Sofia Daudi, Sky TV.
Na wazee wa kata ya Ukwile, jimbo la Vwawa mkoani Songwe, wameeleza kufurahishwa kwao na mpango wa mikopo kwa wazee uliopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, mpango unaotarajiwa kutekelezwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwandishi wetu John Kiango kutoka mkoani Songwe ana ripoti kamili.
Wakizungumza na Sky TV katika mkutano wa kampeni wa mgombea ubunge jimbo la Vwawa kupitia CCM Japhet Hasunga, wazee hao wamesema hatua hiyo ni faraja kubwa kwao kwani itasaidia kiuchumi na kijamii.
Kwa mfano kama simu kama itatukumbuka kwa mfumo kama uliofanya kama hivi, hata sisi wazee tunaweza tukakumbuka kwa upande mwingine. Kwa mfano shughuli zingine za kimaendeleo. Kwa mfano una mtaji au una mashamba, una mtaji, unashindwa jinsi ya kufanya nini, kuendeleza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama inaweza kutukumbuka tukapata mitaji tukajiendeleza kwenye shughuli zote za maendeleo. Kwa mfano kama Chama cha Mapinduzi kilivyofanya hivi, yani imetuangalia sana kama sisi wazee. Kwanza wameshaangalia kwamba Yaani hawa wazee wameshazeeka, uwezo wa kutafuta pesa hawana, angalau tuangalie, tuwape mikopo wajitahidi au wajinusuru kwa maisha yao wanayotaka au shughuli zozote zile za maendeleo.
Mimi kwa niaba yangu, kwa wanachizumbi wazee wenzangu, nimelipokea vizuri tu, liendelee, wazidi kutuangalia kama walivyotuangalia. Mkopo huu tukiupokea, hiyo mikopo ikitulenga sisi kama wazee wa tawi la Chizumbi ni kwa ajili ya kutuendeleza shughuli ndogo ndogo sisi kama wazee wa kijiji cha Chizumbi, pamoja na kusomesha, tunaweza tukasomesha watoto wetu. Ndio hilo.
Awali mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa kupitia CCM Japhet Hasunga alisema kuwa serikali imeweka mpango huo mahususi wa kutoa mikopo kwa wazee nchini ili kuhakikisha kundi hilo nalo linanufaika na fursa za kiuchumi.
Sasa tumeongeza kundi la nne watakaopata mikopo, nao ni nani? Wazee. Kwenye ilani tunataka na wazee wapate mikopo. Piga makofi mengi sana kwa wazee.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na chama cha kijamii cha CCK kimeahidi kulima mashamba kwa ajili ya chakula cha wananchi. Naam, karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV na unatazama Ulimwengu wa Habari. Mimi ni Fredi Cheti. Mgombea urais kupitia chama cha kijamii cha CCK David Mwaijojele amesema endapo chama hicho kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi kitahakikisha kinatenga mashamba makubwa ya serikali kwa ajili ya kilimo cha mazao ya chakula, ambapo kitagawanya kwa wananchi katika kila mkoa chakula ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa chakula unaotokana na umaskini. Mwandishi wetu Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha ana taarifa kamili.
Ameyasema hayo akiwa jijini Arusha katika mkutano wa kampeni zake. Mwaijojele amebainisha kuwa chama hicho kimejipanga kuhakikisha wananchi wake hawateseki kutokana na umaskini unaosababisha wakati mwingine kutopata chakula.
CCK tutatenga mashamba makubwa ya serikali kwa sababu tumebarikiwa na ardhi kubwa Tanzania, ambapo tutakuwa tunalima. Tukilima mazao tutasaga kama ni ngano, kama ni mahindi, kama ni vyovyote, hata michele tutakoberesha, tutajenga state nyumba. Najua Watanzania wengi kujenga nyumba sio kitu rahisi, lakini serikali ya CCK tutajenga nyumba na tutagawa kwa wananchi kwa bei ya chini sawa na che, na tutawaletea chakula kila mkoa. Hata walio kwenye machimbo manerani watapelekewa chini ya ardhi wafurahie nchi yao.
Katika hatua nyingine, mgombea urais huyo amesema endapo chama hicho kitaongoza kitahakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya itakayomwezesha kupata huduma ya afya katika maeneo yote ikiwemo mijini na vijijini.
Tumejiandaa kwa ajili ya kila mwananchi wa Tanzania awe na bima ya kutibiwa mjini na vijijini, na bei zote za bima, bei zote za matibabu ya hospitali tutazishusha, kwa kuwa CCK itakava, itachukua gharama hizo kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na afya njema. Hawezi mtu akalima, hawezi mtu akafanya kazi afya yake dhoofu.
Kwa upande wake, mgombea ubunge kupitia chama hicho jimbo la Arusha mjini, Ramadhani Bigo, amesema kipaumbele chake ni kuboresha mazingira ya soko kuu la Arusha ili liendane na hadhi ya mkoa huo ambao ni wa kitalii.
Soko limekuwa dogo, wananchi wa Arusha ni wengi, wafanya biashara wengi wanafanya biashara nje ya barabara. Serikali ina maeneo makubwa. Mheshimiwa mgombea, kuna uwezekano mkubwa utakapopata madaraka tuweze kutenga maeneo, tuweze kuwajengea wananchi soko. Tukipata eneo labda hekari 6 tunaweza kujenga soko litakalotosha ambalo wananchi hao watafanya biashara zao na wataondoka barabarani, watakwenda kwenye soko, watafanya biashara ili kuweza kujipatia kipato na familia zao.
Nao wananchi waliojitokeza katika mkutano huo wameeleza namna walivyoziona sera za wagombea hao zikileta matumaini ya maendeleo na wameomba endapo watachaguliwa kutimiza wanayoyaahidi.
Ya muhimu kwangu mimi niliona ili aweze kuweza kutekeleza kwa wananchi, aweze kuwasaidia.
Wananchi wakae chini, waangalie sera za wagombea wote, kuzichaji kwenye akili zao, kwa sababu wote wana akili.
Tujali sisi wazee, wamama, rika dogo, wakubwa, vijana, maana vijana wengi hawana kazi, wako mtaani.
Amina Ngahewa, Sky TV.
Na kwa upande wake mgombea urais kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP Yustus Rwamugira amesema iwapo watapata ridhaa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 watajenga viwanda kila wilaya ili kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira nchini. Mwandishi wetu Nora Damien anasimulia zaidi.
Wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametawanyika katika maeneo mbalimbali nchini kusaka kura kwa Watanzania. Yustus Rwamugira wa TLP bado yuko jijini Dar es Salaam akinadi sera zake. Akiwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la Tandale wilayani Kinondoni, amesema suala la ajira kwa vijana ni kipaumbele chake, akisema wanayo mikakati madhubuti ya kutatua changamoto hiyo.
Tutaweka utaratibu mpya wa kwamba vijana wajifunze nadharia na vitendo ili waweze kutuletea maendeleo. Mbona Wachina ndio wanatufanyia kila kitu sasa hivi? Sisi hatuna wasomi, hatuna vijana, lakini wamejifunza nadharia, vitendo hawana. China yeye alipata uhuru mwaka 48. China alikuwa anatawaliwa na Mjapani. 48 sio mbali, ni karibu. Lakini angalia leo China dunia nzima ndiye ameibeba China. Ndiye anajenga barabara, anajenga majumba, anajenga kila kitu. Kwa nini? Sasa tunataka tuifanye sisi. Hata na wale vijana ambao ni mafundi kama wako hata mitaani, nikipewa urais wa nchi hii mtawaita njoo mfanye kazi kwenye makampuni. Hii kazi za wageni wafanye wao.
Mgombea huyo akatoa ahadi ya bima ya afya kwa Watanzania, hasa vijana wanaoendesha bodaboda.
Unapopata ajali bima, hata bima huna, unavunjika mkono au mguu unakatwa, yule tajiri kesha kukimbia, hakuwekei chochote, hakuwekei bima, kufanya nini? Sasa Labour Party nasema uwe na mali yako uisimamie mwenyewe. Sasa chukulie bodaboda nchi nzima, mko wangapi? Mko mamilioni. Sasa mkisimamiwa vizuri, mkatengenezewa maisha mazuri, mkawa na kampuni yenu na hela zinawekwa kwenye benki yenu, benki inakuwa ya kwenu, ina wataalamu wake. Kwa nini usinunue bodaboda? Kwa nini usinunue bajaji? Na waahidi mimi, kwa nchi nzima bodaboda wote mna benki zenu kwenye wilaya zenu, kwenye mikoa yenu, na pesa pale ni ya kwenu. Mishahara mnajipangia, hela ya kupeleka nyumbani kule inapangwa, mwisho mnakuja kutulipa kodi rafiki, na mnakuwa na bima. Kwa nini uvunjike mguu usitibiwe na bima yako? Bajaji aumie, kwa nini asiwe na matibabu? Wote mnakuwa na bima, vyombo vya usafiri, bodaboda, bajaji, nini, muwe na bima.
Sema kuna hoja ambayo nimesikiliza, nimeelewa sana kuhusu bima. Kwa sisi vijana bima hatuna, hasa kama si bodaboda. Unakuta mtu umepata ajali, umevunjika mguu, yaani ukishapelekwa kule hospitali kama ndugu zako hawajaja, unakuta wewe tu una wana mguu ka vipi tumkate. Hasa masuala ya kukata na miguu tena, bima huna, mtu kutibiwa hospitali yenyewe mpaka uwe na kiasi. Unakuta bosi hujampa hesabu, wewe mwenyewe pesa una cha kuendelea.
Shukran sana Nora Damian kwa undani wa taarifa hiyo, na tutazame taarifa nyingine. Jeshi la Akiba limetakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na amani. Mwandishi wetu Michael Francis Bundara ana taarifa hii.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba ametoa wito huo kwa vijana waliohitimu mafunzo ya jeshi hilo wilayani humo baada ya kushiriki mafunzo kwa kipindi cha zaidi ya miezi 4. Komba ametoa wito huo huku akiagiza makampuni ya ulinzi mkoani Geita kuhakikisha yanaajiri vijana waliofanya mafunzo ya jeshi hilo na kuachana na matumizi ya vijana ambao hawana mafunzo ya jeshi hilo.
Mmekula kiapo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sawasawa pia mmekula kiapo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeweka nadhiri na ahadi ya kuwa watiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa waaminifu kwa taifa letu la Tanzania, Na mmeweka nadhiri ya kulilinda taifa letu la Tanzania. Kila mmoja wenu akakiishi kiapo chake, mkalilinde taifa letu la Tanzania, mkaimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu yote, ili Geita ibakie kuwa salama, lakini na Tanzania ibakie kuwa salama. Vijana wanaohitimu ni wengi, lakini yako makampuni ya ulinzi yameendelea kung'ang'ania watu ambao hawajapitia kwenye mafunzo ya jeshi, sio jeshi la awali wala linginelo. Nadhani kwa mwaka 2025, katibu tawala wa wilaya, hili liwe ni agizo la mwisho, tufanye ukaguzi wa kina kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi. Tuyakague makampuni yote ya ulinzi yanayofanya kazi kwenye wilaya yetu ya Geita. Kama kuna kampuni inaendekeza kuwa na walinzi ambao hawajapita kwenye mafunzo, kampuni hiyo iamriwe mara moja kuajiri vijana wa jeshi hili la akiba ili waingie ndani ya makampuni wakiwa tayari wana mafunzo ya kutosha.
Mshauri wa mgambo wilaya ya Geita, Luteni Kanali PF Tungaraza, akitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya ya Geita, amesema vijana waliomaliza mafunzo ya jeshi la akiba ni 308.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wanaohitimu ni kundi la 14 2025 ambapo mafunzo yao yalianza tarehe 4 Aprili 2025. Mafunzo yalianza na jumla ya vijana 369 na yalifunguliwa rasmi na wewe mwenyewe tarehe 7 mwezi wa 5 2025. Leo tarehe 9 Septemba 2025 mafunzo haya unaenda kuyahitimisha. Jumla ya vijana wanaohitimu idadi yao ni 308. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya vijana 61 waliacha mafunzo au kuachishwa kutokana na sababu mbalimbali. Baadhi ya sababu hizo ni pamoja na kukosa sifa, hususani sifa za uraia. Lakini pia baadhi yao waliachishwa kwa utovu wa nidhamu, ikiwa ni pamoja na kuwa watoro sana na wizi.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto kubwa katika wilaya yetu ni familia kuwa duni, kushindwa kukidhi gharama za kulipia sare combat. Hivyo tunaomba ofisi yako ihusike na ununuzi wa sare combat ili kuleta hamasa kwa familia ambazo hazijiwezi. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa Jeshi la Akiba kundi la 14 2025 na kusomwa na mimi MGM Jessica Kalomon.
Ni zoezi la kumaliza mafunzo ya jeshi la akiba hapa mkoani Geita lililofanyika katika halmashauri ya manispaa ya Geita. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky.
Asante sana Michael Francis Bundala kwa undani wa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee mkoani Mbeya ambapo wachimbaji wadogo wa madini wilayani Chunya katika mkoa wa Mbeya wanadaiwa kutokuwa na elimu sahihi ya matumizi ya vilipuzi vya miamba, hali ambayo imesababisha madhara wakati wa uchorongaji wa miamba. Taarifa ya mwandishi wetu Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Mbaraka Batenga amesema baada ya kuona vijana wengi wanaojihusisha na uchorongaji wa miamba hawana elimu ya kutosha, wameshirikiana na shirika la Mzinga kwa lengo la kutoa elimu kwa wachimbaji hao.
Moja ya kundi muhimu sana ambalo linafanya kazi hii ni kundi la vijana ambao wanahusika katika uchorongaji na ulipuaji wa miamba. Lakini hii nayo ni kazi ambayo inahitaji ujuzi. Lakini baada ya kuzunguka na kuangalia maeneo yote ya uchimbaji, hawa watu wenye ujuzi unaotambulika kwamba wamesomea, wana vyeti, hakuna. Tulichokifanya baada ya kuona hii changamoto, baada ya kuiona hili, nikaongea na mkurugenzi mkuu wa shirika la Mzinga. Haijachukua miezi miwili tayari wameshakuja kutoa mafunzo ya kurasimisha ujuzi na utaalamu wa vijana hawa. Lakini sisi kwa kutambua nafasi hii sasa tunakwenda kuwarasimisha wafanye kazi hizi wakiwa wanatambulika na wakiwa na vyeti.
Kwa hivyo ni muhimu kwa mtumiaji akawa na haya mafunzo na hii inakuwa unatii miongoni mwa sifa zinazotakiwa.
Baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini wamesema ukosefu wa elimu hiyo umewafanya kupoteza ndugu zao kwenye ajali mbalimbali, huku wakieleza faida watakazozipata baada ya mafunzo hayo.
Kabla ya hapo kuna watu kadhaa kama wawili ambao nishawahi kushuhudia wamepata ajali. Kuna kakaangu mmoja hivi alikuwa analipua wakati wa kushindilizia hivi, wakati wa kuweka baruti alikosea namna ya kushindilizia, ile baruti ikalipuka ikamharibu usoni.
Mtatuondolea ajali machimboni, mtapunguza ajali makazini kwenye migodi yetu. Migodi yetu ni sehemu ya maisha ya Watanzania. Kwa hiyo serikali imetujali kwamba ituondolee matatizo haya ambayo yalikuwa yanajitokeza mara kwa mara kwenye migodi yetu.
Kwa upande wao wakufunzi wa mafunzo hayo wameeleza sababu za kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo wa madini.
Kumekuwepo na ajali mbalimbali nyingi katika migodi yetu, hasa migodi midogo, kutokana na kwamba wanaotumia zile baruti wanakuwa hawana elimu. Kwa hiyo serikali ikaona ni vema tuwe tunawapatia mafunzo kabla ya kuanza kutumia hivyo vilipuzi ili wawe salama.
Tumeanza semina ya walipuaji baruti, mafunzo ambayo yatakuwa ni ya siku 5. Baruti ni kitu muhimu na vile vile ni kitu hatari kikitumiwa pasipokuwa na mafunzo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha hivyo katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Godines Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godinless Gaspar. Watumishi wa idara ya vihatarishi na ufuatiliaji RCD ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo Septemba 9, 2025 wameendelea na kikao kazi mkoani Morogoro kwa kujifunza juu ya namna ya kufanya mawasiliano wawapo maeneo ya kazi, ikiwamo namna ya kuwasiliana na wateja wa taasisi pamoja na kushirikiana na watumishi wa idara mbalimbali za TRA. Kikao kazi hicho kina malengo ya kuangalia utendaji kazi wa mwaka wa fedha 2024-2025 kujadili mikakati ya mwaka wa fedha 2025-2026 kwa kuzingatia umuhimu wa idara katika kuboresha ufanisi wa ukusanyaji wa mapato, kuwakaribisha watumishi 21 wapya katika idara ili watambue malengo na madhumuni ya idara na kuimarisha ushirikiano na kuongeza motisha kwa watumishi wa idara hiyo. Na Tanzania imejipambanua kama nchi salama na yenye ushindani katika kuvutia uwekezaji kwenye maonyesho ya kibiashara ya kimataifa barani Afrika, Intra Africa Trade Fair, yanayofanyika mjini Algeria kuanzia Septemba 4 hadi ifikapo Septemba 10 mwaka huu, ambapo maonyesho hayo yanawakutanisha wawekezaji na wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika kujadili ushirikiano na fursa za kibiashara. Katika maonyesho hayo, Tume ya Ushindani FCC inatoa elimu kuhusu ushindani na ushajishaji wa uchumi kwenye soko nchini Tanzania. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa umma wa FCC Bi Roberta Feruzi alisema jukumu lao ni kuwaeleza wawekezaji kuwa Tanzania ni soko salama na lenye uwazi na ushindani wa haki. Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Serera anaongoza ujumbe wa Tanzania akiwa na balozi wa Tanzania nchini Algeria Mheshimiwa Iman Njalikai, na wametembelea banda la Tanzania na kujadiliana na wawekezaji kuhusu fursa zilizopo nchini. Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Septemba 9, 2025 dola ya Marekani ilinunuliwa kwa shilingi 2454.99 na kuuzwa kwa shilingi 2479.54, na paundi ya Uingereza ilinunuliwa kwa shilingi 3324.79 na kununuliwa kwa shilingi 3358.04. Euro ya Ulaya inunuliwa kwa shilingi 2883.14 na kuuzwa kwa shilingi 2911.97. Lakini randi ya Afrika Kusini inunuliwa kwa shilingi 139.99 na kuuzwa kwa shilingi 141.39. Shilingi ya Kenya inunuliwa kwa shilingi 18.97 na kuuzwa kwa shilingi 19.16, na shilingi ya Uganda inunuliwa kwa shilingi 0.69 na kuuzwa kwa shilingi 0.70. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi kwa leo. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Na mtazamaji, na moja kwa moja tunaungana na Zinazile Mswima katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni watu 50 wauawa nchini Kongo baada ya kushambuliwa na ADF.
Habari za kimataifa.
Hujambo, karibu katika habari za kimataifa. Langu jina ni Zinazile Mswima. Zaidi ya watu 50 wameuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya waasi wa kundi la ADF linaloungwa mkono na kundi linalojiita Dola la Kiislamu Islamic State kuwashambulia kwa mapanga wakati wa mazishi. Afisa wa serikali katika eneo hilo Makaile Sivikunula amesema shambulio hilo limetokea jana usiku katika kijiji cha Ntoyo kilichopo katika eneo la Lubero, jimbo la Kivu Kaskazini. Msimamizi wa kijeshi wa Lubero, Kanali Araini Kiwewa, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba idadi ya watu waliouawa ni takriban 60 na huenda ikaongezeka kwani baadhi ya watu bado hawajapatikana. Kundi la ADF ni miongoni mwa makundi kadhaa ya waasi yanayopigania ardhi na rasilimali katika eneo la mashariki mwa Kongo, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini.
Jeshi la serikali ya Kongo kwa kushirikiana na Uganda limeeleza kwamba limeimarisha operesheni ya kijeshi dhidi ya kundi la ADF katika wiki za hivi karibuni. Mwezi uliopita kundi la ADF liliuaua zaidi ya watu 50 huku likiwaua watu wengine 38 katika shambulio tofauti la kanisa mnamo mwezi Julai. Na kwingineko, katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inawasilisha ushahidi dhidi ya kiongozi wa kundi la waasi la Lord Resistance Army nchini Uganda, Joseph Kony, bila ya mtuhumiwa kuwemo mahakamani. Kony anaandamwa na mashtaka kadhaa ya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita yakiwemo mauaji, ubakaji, utumwa wa kingono. Anadaiwa kuongoza harakati za kikatili za LRA zilizotisha kaskazini mwa Uganda kwa miongo kadhaa. Kulingana na wachambuzi, hatua ya kusikiliza kesi bila kumkamata Kony ni kama jaribio la kuona ikiwa kesi za aina hii zinaweza kutumika dhidi ya watuhumiwa wengine walioko nje ya mahakama ya ICC, mfano waziri wa Israel Benjamin Netanyahu au rais wa Urusi Vladimir Putin. Mahakama inasikiliza kesi hiyo si kwa lengo la kutoa hukumu moja kwa moja, bali ni fursa kwa waendesha mashtaka kuwasilisha ushahidi wao. Joseph Kony alikulia katika familia ya Kikatoliki kaskazini mwa Uganda na baadaye akajitangaza kuwa kiongozi wa kidini aliyeitwa na Roho Mtakatifu kupigana na serikali ya Rais Yoweri Museveni. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou anatarajia kuwasilisha rasmi barua ya kujiuzuru kwake kwa Rais Emmanuel Macron baada ya serikali yake kuangushwa kwa kura ya kutokuwa na imani bungeni. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou amepoteza kura ya imani aliyoitisha mwenyewe bungeni kufuatia mkwamo wa kisiasa kuhusu bajeti ya kubana matumizi. Bayrou amepoteza kura hiyo Jumatatu usiku wa kishindo baada ya wabunge 364 kumpinga dhidi ya 194 waliomuunga mkono na kumwacha Emmanuel Macron akikabiliwa na shinikizo la kuiteua waziri mkuu mpya wa saba katika kipindi cha urais wake ili kuzuia mgogoro wa kifedha na kisiasa, huku Ufaransa ikiingia katika hali ya sintofahamu. Hali hiyo imeongeza wasiwasi wa wawekezaji baada ya gharama za mikopo ya Ufaransa kupanda juu ya zile za Italia, na wachambuzi wanasema Macron atalazimika kufanya maamuzi ya haraka kuepusha mkwamo wa kikatiba na kuyumbishwa masoko. Mwisho wa habari za kimataifa, langu jina ni Zinazire Mswima.
Habari za kimataifa.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kutazama habari za michezo na burudani, na punde atakuja hapa mwanamichezo wetu Johannes Michael kutujuza yaliyojiri katika michezo na burudani.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani kitaifa, ambapo aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba Al Salim na kwa sasa kutambulishwa rasmi na klabu ya Dodoma Jiji kwa siku ya leo Septemba 9 mwaka 2025 amewasili Dodoma kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Dodoma Jiji, na ambapo ameweza kuelezea matumaini yake kujiunga na klabu hiyo, huku ofisa habari wa timu hiyo Moses Mpunga afunguka ujio wa mchezaji huyo Al Salim.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi ya kujiunga na Dodoma Jiji, lakini pia matumaini yangu ni makubwa sana kwa sababu nimejiunga huku kwa kutaka mwenyewe, na hivyo na matumaini makubwa sana na ya kufanya vizuri sana ili kuisaidia timu tuweze kufanya vizuri. Mimi naamini ushindani ni mkubwa sana sababu magolikipa waliokuwepo wote ni wazuri na ni wa kiwango cha juu. Kwa hiyo mimi naamini nitakutana na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo lazima nifanye kazi ili niweze kupata nafasi. Mashabiki naomba kwamba watusapoti na waisapoti timu. Ni hivyo tu.
Sisi kama Dodoma Jiji Kwanza tunafurahi kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tuliwaahidi mashabiki wetu ni kuwaletea wachezaji wenye hadhi, wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa. Watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Unaweza ukawa sehemu, wanasema unaweza ukavaa ukavaa nguo za gharama sana, lakini bado watu wakaona hujapendeza. Sijui umeelewa vizuri. Alafu mtu akavaa nguo tu za kawaida Akaonekana akapendeza.
Akaonekana mpendeza.
Sijui umeelewa vizuri. Inategemea unapangiliaje nguo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata kwa wachezaji mtu anaweza akawa yuko sehemu fulani ukashindwa kumtumia. Kwa sisi tumechukua mchezaji tuje tumtumie. Ali Salim is a top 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 goalkeeper in our country. Sijui unanielewa vizuri. Yaani ukiwa unazungumzia magolikipa watatu, yaani utaanza golikipa namba 3, namba 2, namba 1 utamtaja Ali Salim. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi sasa wa Tanzania kuweza kuona uwezo wake, especially akiwa na timu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki usajili wake ni miongoni mwa sajili bora ambao tumezifanya sisi kama club. Wako wachezaji wengine kama akina Andy Bikoko atakutana nao ambao pia na wao ni wapya kwenye kikosi, akina William Edgar nadhani pia wenyewe mmekiona kikosi the way tulivyosajili vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa eneo sasa la ilikuwa ni lazima tuwe na the top goalkeeper. Unapokuwa na kikosi kizuri basi uwe na magolikipa wazuri, kwa sababu ukimzungumzia Daniel Johannes Mgore, ukimzungumzia Mohamed Mudkala, ukimzungumzia Castro Mwagama, alafu sasa unakwenda kumzungumzia Ali Salim. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo kikosi kiko, tumekuwa tuko serious. Na sisi kama management tunaahidi kuwatimizia wachezaji wetu kila hitaji ambalo wao watakuwa wanalihitaji. Sisi watupatie tu matokeo.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeshindwa kuibuka na ushindi katika dimba la New Amaan Zanzibar, ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kupoteza dhidi ya timu ya taifa Niger kwa ushindi wa bao 1-0 michuano ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na mchezaji mpya klabu ya Simba Mohamed Bajaber amefunguka maandalizi katika kuelekea tamasha lao la Simba Day itakayofanyika kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati huo mchezaji wa Gor Mahia aelezea kuwa mechi yao itakayochezwa kwa siku ya kesho kwenye tamasha la Simba Day, wanajua kwamba ni tamasha bora la Simba, lakini wao wamejipanga zaidi kiushindani.
Sema tuko tayari, the whole squad tumekuwa Egypt na everybody walijituma na they gave everything in pre-season and everybody pushed themselves to the max, and I think we're all ready for the season coming. Nasema ni as much as ni friendly game, ni Simba haifai kuangalia any game like a friendly. I think every player anafaa kujua we have to win and we want to win. Every game is a must win for a club like Simba. So yeah, naweza sema we're prepared. We've analyzed them, we've done our homework na we're looking forward to the game tomorrow. Mi sijawahi cheza mbele ya fans mingi ka Simba, but I think when I was making a decision to join Simba, the fans played a big part. You always, as a player, you want to play in front of thousands of people. Now, you won't find as loving fans as Simba across Africa, I would say. And yeah, I'm looking forward to it. As much as kuna pressure, yes. But as a player, you always want that pressure. Pressure makes a diamond. So yeah, naweza sema hivyo.
Kabisa nashukuru Wanatanzania, tumepokelewa vizuri, tumelala vizuri na tuko tayari kwa mechi yetu ya kesho. Tunajihisi vizuri sisi kama wachezaji kwa sababu Simba ni timu kubwa, tumecheza nao before na tunajua umuhimu ya hii mechi. Kwa hivyo sisi kama wachezaji tunaichukulia na uzito unaofaa na tuko tumejiandaa vizuri kupambana na Simba.
Sawa, tuanze na swali.
Sisi kama wachezaji hatuzingatii sana mambo ya mitandao. Ya muhimu ni sisi kucheza mechi na kuhakikisha kwamba tumecheza vizuri. Hiyo tu.
Na moja kwa moja tunakwea pipa hadi kimataifa ambapo winga wa zamani wa klabu ya Simba Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 29 raia wa Ivory Coast amerejea kunako klabu ya ASEC Mimosas kama mchezaji huru akitokea katika klabu ya Al Taba ya Alexandria ya nchini Misri.
Klamu ambaye zao lake alitokea katika kikosi cha ASEC Mimosas alijiunga na klabu ya Simba mnamo Agosti 1 mwaka 2023, lakini hakupata fursa kuonyesha uwezo wake kutokana na majeraha ambayo yaliweza kumwandama. Mshindi huyo na namba 2 wa tuzo za MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast mwaka 2023 nyuma ya MVP Pacome Zouzoua ajiunga na klabu ya Olympic ya Libya mnamo Agosti 22 mwaka 2024 na baada ya Ittihad Alexandria ambayo yuko pale nchini Misri ambapo ameweza kuachana nayo na kuweza kurejea nyumbani kunako kikosi cha ASEC Mimosas. Na moja kwa moja tunaenda kunako taarifa nyingine ambapo aliyekuwa meneja wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Nottingham Forest akichukua mikoba ya Nuno Espirito Santos aliyotupa virago usiku wa kuamkia leo Septemba 9 mwaka 2025. Postecoglou mwenye umri wa miaka 20 raia wa Australia ambaye aliongoza Spurs kumaliza nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi kuu England msimu uliopita na kushindwa kubeba ubingwa wa Europa, amesaini mkataba wa miaka miwili utakaobakisha klabuni hapo Nottingham Forest mpaka Juni mwaka 2027. Na moja kwa moja tunaenda kunako burudani ambapo tunaungana na Ibrahim.
Leo katika burudani, msanii Marioo ameweka wazi msimamo wake kuhusu mjadala unaoendelea juu ya S2kizzy kuwa mtayarishaji bora kwa sasa. Kupitia Insta story yake, Marioo alimpongeza S2kizzy Zombie, alieleza kuwa kwa sasa hakuna producer anayeweza kumfikia kiwango chake cha mafanikio kimataifa. Pia Marioo akaongezea akasema, ingawa kuna maproducer wengi wenye uwezo, jitihada na kujituma kwa S2kizzy zimefanya wasanii wengi kuvunja rekodi na kufanikisha nyimbo zilizopenya ndani na nje ya Tanzania. Aidha, Marioo aliongeza kuwa binafsi hupata msukumo na inspiration kubwa kutoka kwa namna ambavyo S2kizzy anafanya kazi kwa bidii. Kwa sasa Marioo anaamini kuwa S2kizzy ndiye producer namba 1 nchini Tanzania, akimtaja kama GOAT kutokana na mchango wake mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava na mafanikio ya kimataifa. Na mwisho wa taarifa ya burudani, ulikuwa nami Ibrahim Kalman, Sky TV.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Freddy Chet kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Na mtazamaji, ni wasaa sasa kwenda kufungua sanduku na anayelifungua ni Mindi Joseph.
Katika sanduku mtazamaji, tunafungua nchini Namibia, katika savana ya Namibia iliyoko kaskazini mashariki mwa pwani ya Namibia. Ni mojawapo ya maeneo ya kipekee zaidi duniani. Eneo hili la ajabu linajulikana kwa miche ya mchanga ya rangi nyekundu, milima ya mchanga yenye maumbo ya kupendeza na madoa ya samahani ya mchanga yanayobadilika kulingana na upepo na jua. Hii ni savana ya zamani iliyoundwa kwa mamilioni ya miaka ikihifadhi historia ya kijiolojia na kiikolojia isiyo ya kawaida. Namibia si tu savana bali pia ni moja ya majangwa ya kioo ya dunia. Mimea na wanyama waliozoea hali ya ukame wanashiriki uhusiano wa kipekee na mazingira. Miche ya machungwa yenye rangi nyekundu inaunda mandhari ya kupendeza hasa wakati jua linapoangaza mchana na jioni, ikionyesha mchanganyiko wa rangi na dhahabu, rangi ya chungwa na nyekundu. Vilevile rangi ya mchanga hubadilika mara kwa mara kutokana na upepo unapoongezeka, urembo wa asili na hutoa kumbukumbu ya jinsi upepo na hali ya hewa zinavyobadilisha ardhi. Kwa ujumla, savana hii ni sehemu ya ajabu ya asili yenye thamani ya kipekee ya kiasili, kihistoria na kitamaduni. Inakumbusha pia binadamu jinsi ulimwengu unavyoweza kuwa mzuri na mkali kwa wakati mmoja, huku ikihifadhi urithi wa kiikolojia na vizazi vingi vilivyopita. Katika sanduku mtazamaji, natia nanga. Mimi ni Mindi Joseph.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za siku huu mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Hali ya baridi bado inaendelea katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mikoa ya Mbeya na Njombe.
Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 hadi 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Katika ziwa Rukwa na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan katika mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara na Simiyu, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini, hususan katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na sasa tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Mkoa wa Dar es Salaam, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 29. Dodoma, hali ya mawingu kiasi inatarajiwa. Mwanza, mvua na ngurumo zinatarajiwa. Kilimanjaro, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 31. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9. Morogoro, kwa ujumla hali ya mawingu kiasi inatarajiwa. Arusha, hali ya mawingu kiasi inatarajiwa. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.
Na mtazamaji, na kufikia hapo ndipo tunapofika tamati katika ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti. Uwe na wakati mwema.